Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika AfyaTime tutaweza kuangalia faida za tende. Wengi wamekuwa wakila tende hasa mfungo ule wa Ramadhan, lakini wamekuwa wakishindwa kutambua, je, zina faida zipi, lakini pia zinasaidia nini nje ya kusaidia kupata nguvu. Wataalamu wameweza kufanya tafiti mbalimbali, lakini pia wameweza kubaini baadhi ya mambo ambayo tende inasaidia sana sana, lakini pia ni muhimu sana hasa kwa upande wa watoto, lakini pia vile vile hata kwa watu wazima pia inasaidia kwa mambo mengi. Lakini hapa tuna faida kadhaa ambazo tumeweza kuzichunguza, lakini pia tumeweza kupata kulingana na tafiti za wataalamu. Wamesema kwamba tende ina uwezo mzuri wa kupambana na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo kama utakuwa ni mlaji mzuri wa tende, afya yako itakuwa imara, lakini pia itakwenda kuboresha kinga za mwili na utajikuta ni mtu ambaye unakuwa madhubuti upande wa afya, yani haudhuriki ama tunasema haupati maradhi hasa magonjwa ya mara kwa mara. Lakini pia inaboresha afya ya ubongo. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia tende, hii itakusaidia sana kuweza kuboresha na kuupa nguvu ubongo ili wewe uweze kupambana na vitu vinavyotumia akili. Uwe ni mtu ambaye utakuwa na uwezo wa kukamata vitu ama tunasema akili ambayo inakuwa imetulia, hivyo inategemea na nguvu ya ubongo. Kwa hiyo ukitumia tende hii itakusaidia kuboresha afya ya ubongo na utajikuta ukiwa katika hali nzuri ya kushika, lakini pia kutopoteza kumbukumbu kiurahisi. Lakini pia inaboresha mifupa. Kama utakuwa unahisi maumivu wakati umetembea sana, ni vizuri zaidi basi ukatumia tende ili kusaidie kuipa mifupa ama tunasema kuboresha mifupa yako izidi kuwa mikakamavu na izidi kuwa migumu zaidi, kwa sababu tende zina chachu muhimu ambazo zinakwenda kuboresha mifupa na inakwenda kuwa imara na madhubuti zaidi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ukitembea labda umbali fulani, basi mifupa inakuwa inakuuma ama unasikia maumivu kwenye miguu, basi ni vizuri ukawa unatumia tende. Lakini pia inapunguza mafuta mwilini. Kwa hiyo kama unahitaji uwe na mwili ambao uko kiasi usiozidi sana, ni vizuri ukatumia pia tende kwa kiasi, lakini sio ule sana, walau hata mkono mmoja kwa siku itakusaidia sana, au walau mikono mitano kwa wiki, hii itakusaidia sana. Ina maana siku mbili za wiki zile unaziacha mwili uwe umerelax, usizoee sana tende hizi, kwa sababu unazo ukizidisha zaidi ni kwamba utaweza kupata ama wanasema kugain weight, ama tunasema kwa Kiswahili ni kwamba utarejesha uzito. Kwa hiyo haitakiwi izidi sana, unakula tu walau mkono mmoja kwa siku. Lakini pia ina faida hasa upande wa kuongeza madini chuma katika mwili. Hivyo kama unatumia tende ni kwamba kuna madini chuma utayapata ndani ya mwili wako, na madini chuma haya yanakwenda kusaidia sana hasa upande wa ini. Ini inakuwa ipo vizuri katika utendaji wake kazi na kuzalisha damu ndani ya mwili. Lakini pia madini haya chuma yanasaidia sana damu yako kutokuwa nzito zaidi. Hivyo kama ni mtumiaji mzuri wa tende utapata faida ya madini chuma ambayo yatakusaidia katika mwili wako. Lakini pia inazuia tatizo la kuendesha hasa upande ule wa haja kubwa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahisi labda ni mtu ambaye unaendesha endesha mara kwa mara, ni vizuri ukatumia tende hii, itakusaidia zaidi kuzuia tatizo hili la kuendesha, kwa sababu kuendesha ni hali ambayo inaleta usumbufu kwa asilimia kubwa. Hivyo tumia tende ili kuzuia tatizo hili la kuendesha mara kwa mara. Lakini pia ina chachu zenye kukinga matatizo ya kansa katika utumbo mpana. Kwa hiyo ni vizuri ukaendelea kutumia tende hii, itakusaidia sana kuimarisha utumbo wako mpana na utajikuta ukiwa katika hali sahihi, lakini pia hali madhubuti zaidi. Tende inasaidia sana sana kukinga kansa ya utumbo mpana, lakini pia husaidia katika siku za kujifungua. Kwa hiyo kwa mama mjamzito ama kwa wanawake wakiwa wanatumia hizi tende mara kwa mara, zinawasaidia sana sana kuwapa nguvu, lakini pia zinapunguza maumivu kiasi.
Hivyo wakati wa kujifungua mwanamama huyu hatupata shida sana wakati wa kujifungua, ni kwa sababu umetumia tende vizuri. Kwa hiyo kama ukitumia tende vizuri itakusaidia sana wakati wa kujifungua, hutopata shida sana kama inavyokuwa kawaida. Hivyo kuna baadhi ya maumivu kiasi yatapunguzwa, utajikuta ukiwa katika hali ambayo ni salama kabisa, hali ambayo inaleta matumaini makubwa mno. Nikushukuru na niseme asante sana kwa kuwa nami katika kipindi hichi, ama tuseme katika AfyaTime. Tukutane katika AfyaTime ijayo. Asante sana.